Alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasalam. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Da-WAA Kenya na Tauhid Welfare Group. Leo ni siku ya Jumapili na leo tumeamua kufanya matembezi katika orphanage moja hapa inaitwa Soul Mercy, ambayo ni orphanage iko Kariobangi South. Pia hapa kuna watoto, nasikia kuna watoto 110, na sisi tunawatembelea tu siku ya Jumapili ya leo tuweze pengine kufurahika na wao, tuwapatie snacks kidogo, wajisikie kama watoto wengine, kama walivyo watoto wale wengine ambao wako majumbani. So pia tunaombea baraka mtu yeyote ambaye yule amejitolelea katika hizi mambo ama katika hili jambo, na naomba vijana mshike hizi snacks, hizi tunaingia nazo huko. Alafu hapa kuna buzi tu, leo tumechelewa jam, imebidi buzi wenyewe yani awe tumbebe akiwa amechinjwa kutoka Kiamaiko. Huyu ni buzi ambaye watatumia kwa mchuzi wao siku ya leo. Hizi ni snacks ambazo tumewaletea. Hawa ni wa orphanage nyingine inaitwa Soul Mercy, na sio pengine sio orphanage ya Kiislamu, ila mtoto ni mtoto na mtoto hawezi tuangalii dini ya mtu, na pia katika mambo ya khairat wanapewa watu wote, hakuna ati huyu ni Muislamu ama yule sio Muislamu. Katika kheri tunafanya kwa wote inshallah. Kwa hivyo hii ni jioni njema tu ambayo tutakuwa tumewaletea snacks hawa watoto, so tunaombea baraka yule ambaye ameshiriki, Mwenyezi Mungu amuondolee hasad, amfungulie milango ya riziki. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu amletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Awajalie wawe ni mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi yao. Kwa hivyo tunaingia hapa Soul Mercy, na tunaomba pia we ambaye unafuatilia mtandao, kama uko na pengine na surprise yote, mchango wote, unaweza kuwatembelea, wako Kariobangi South hapa. Ile.
Kuja hapa. Mkae huko nyuma na tukunywe juisi, mkae huko. Usitoke huko. Mkae huko tu. Watu wakae nyuma na wakati wa juisi wakae wapi? Nyuma. Kaeni.
Sawa.
Hapo umekaa Jeremy, kaa hapo tu. Usijali, hapo hapo tu.
Sawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, Mwenyezi Mungu muumba mbingu na ardhi, mfalme wa siku ya malipo, na tunamwombea rehema na amani zimshukie Mtume Muhammad na mitume wote alayhi salatu wassalam. Leo kama nilivyosema ni Jumapili njema ambayo tumetembea na tumetembelea watoto mayatima wa Soul Mercy tukiwa na kidogo. Unajua, Mwenyezi Mungu anasema upeane kulingana na kadiri ya uwezo wako. Na Soul Mercy sisi sio wageni, tushawahi kuja mara nyingine, japo kuwa ni muda mrefu tangu tulipotembea hapa. Ni orphanage na ni orphanage ya Kikristo, lakini kama tunavyosema generosity haiendi kwa ati, haiangalii dini, haiangalii huyu ni Muislamu ama huyu ni Mkristo, bali inaangalia kwanza mtoto mwenyewe. Hawa ni watoto hawana madhambi, hawana makosa, na hakuna mtoto alisema ama aliomba azaliwe akiwa yatima ama aliomba alelewe akiwa hana baba wala mama. Hii yote ni kadari ya Mwenyezi Mungu, na mahala ukitaka thawabu, ukitaka utajiri wa Mwenyezi Mungu, basi unatoa kwa hawa watoto, kwa sababu ukiangalia katika Qur'ani imekataza kabisa na Piga marufuku na ikaweka sheria kali sana kwa mtu ambaye anacheza na mtoto huyu yatima. Mtoto yatima ni mtoto wa kufurahishwa. Ukimpatia tabasamu, hawa watoto naambiwa watakuombea kule mbinguni siku ya Kiyama, yani hawataruhusu ingie motoni hawa watoto kama uliwapatia kitu kidogo tu. Na ndio tunawaambia Waislamu na wale ambao sio Waislamu, maana hili sio jambo tu la kidini, ni jambo la kiubinadamu. Popote ulipo, unapotizama hii video ama unapotizama nini, tafuta hii Soul Mercy mahala iko. Tafuta mahala iko, utembee kidogo, uwatembelee hawa watoto, uwapatie tabasamu, uwapatie furaha, nawe utapata furaha mbele ya Mwenyezi Mungu. Maana kama nilivyosema katika Qur'ani na pia katika Biblia, kwa sababu sisi ni wa comparative religion. Ukisoma kitabu cha nini 1:27 Yakobo kuanzia 26, dini isiyokuwa na taka, isiyokuwa na mawani hii ni kwenda kuwatazama mayatima na kujilida na kutazama wajane na kujilida na dunia pasipo mawaa. Kwa hivyo ni kutazama, yani dini safi ni kutazama mayatima. Hakuna dini iliyo safi na dini bora kama dini ambayo inaangalia furaha ya mtoto ambaye ni yatima. Anajisikia hata yeye anatoka katika ile ya kusahau kwamba yeye yuko peke yake, anajua kwamba wako na watu wengine. Kwa hivyo kama tunavyotembelea orphanage za Kiislamu, pia tunapenda kutembelea mpaka hizi za hawa ambao sio Waislamu, ambao ni Wakristo, ambao hata kama hawana dini, japokuwa hata mtoto huwezi muhesabia. Mtoto ni mtoto. Mtoto huwezi sema huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo. Mtoto ni mtoto. Kwa hivyo sisi tunashukuru sana. Tuliongea na mama tangu juzi, tukamweleza sisi tunataka kuja kidogo kujienjoy kidogo na juice kidogo na watoto hapa, angalau ile tabasamu yao, kicheko ya dakika 5 ni furaha kwetu na ni furaha kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hawa wakifurahi basi naye Mwenyezi Mungu atakuwa amefurahi. Kwa hivyo kama ninavyosema, hii ni Soul Mercy, iko South Kariobangi, na pia kwa sababu sisi tunaonekana dunia nzima kama Tauhid Welfare Group. Ukiwa unatutizama hata hapa Kenya, ukiwa na msaada wowote, hawa hawana mahala specific, hawana wasimamizi specific, unawaletea chochote na Mwenyezi Mungu ataweza kukubariki. So mimi sina mengi, napenda pengine nisikie neno moja kutoka kwa mama ambaye ndiye mama ya hawa watoto. Hawa watoto wote, huyu ndiye mama yao na ndiye mama yetu. Sasa tumsikie, pengine ako na neno la kuzungumza mama.
Sisi tunataka kusema ni asanti sana, hasa mno kwa kukosa discrimination. Ni kwa sababu mara mingi tunaonanga kama tumetengwa na watu wengine, lakini kwenu nyinyi tumekuwa marafiki, tumekuwa kama ndugu na tunafurahia sana kuja kututembelea. Niwaambie kusema ukweli ya kwamba katika store yetu imebakisha unga moja, bado moja ya unga ambayo tunatarajia tukule kesho, tugoje Mungu. Lakini kwa vile mmetuletea snacks, tunasema asanti. Pia naona mmetuletea mbuzi, tunasema ni asanti. Nataka kukiri na kusema ya kwamba mahali popote umesikia ndugu yetu akizungumzia, tafadhali kama kuna mtu anaweza kuturescue kwa wakati huu mgumu na mzito, unaweza come in na utuletee chochote tuko nacho, tutapokea. Ukiangalia katika home yetu ina watoto wadogo sana, na huyu mtoto hajui kuna chakula ama hakuna chakula. So tunamshukuru sana kwa sababu ya kututembelea, na tuambie wale wote wanatusikia na wanatuona ya kwamba karibuni Soul Mercy, this is the place you should be because of these little youngs, and Most High God will bless you. Thank you and God bless you.
Okay, kama alivyosema mama, amesema kwamba katika store yao wamebakisha badeli moja ya unga, na unaona watoto vile walivyo, na sisi tumeleta buzi hapa.
Kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sisi tutawaongezea badel mbili ya unga. Kama Twahid Welfare Group tutawaongezea badel mbili za unga, na tunaomba baraka kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hizo badel mbili mimi nitakuachia pesa na utaweza kununua, tutaongeza angalau, na yule ambaye anasikiza anaweza kusikia pengine namba yako ya simu unaweza peana live kama kuna mtu pengine angependa pia kuongezea kitu anaweza kutuma direct kwako. Naomba upeane yako. Mimi yangu inakuwaga kwa nini, lakini sasa mimi sihusiki na hii orphanage. Wewe ndio unahusika. So ikiwa kuna mtu ako na saa hiyo ni dharura chakula, ikiwa kuna mtu ako na lolote, mawasiliano yoyote aweze kuwasiliana na wewe. Naomba upeane namba polepole, upeane taratibu polepole mpaka isikike. Japokuwa nitaiweka pia kwa screen, nitaweka namba ya Soul Mercy hapo pia inshallah.
Namba yangu ya simu ni 0721639245. Nirudie tena 0721639245. Ukiweka pesa italeta Mary Wangui. Thank you.
Hii ni 5,000 nadhani itakuwa ni mifuko mbili, itaingia badel mbili ya unga inshallah.
Thank you.
Sisi tu kile tunaomba ni baraka ya Mungu tu. Na pia tunaombea hawa watoto, Mwenyezi Mungu awaletee wafadhili wengi, awaletee watu wengi wa kuwasaidia. Semeni amin. Amen. Sawa sawa, shukrani sana. Sasa nasikia.
Praise God. Praise God again. Namshukuru Mungu kwa kutulinda. Hakika tumeona mchana mwema. Ametusaidia. Vile mama amesema kwa stock kulikuwa kumebaki unga mfuko moja. Saa hii tumepata unga na tunashukuru Mungu. Mungu awabariki na wainue, awajenge, msiwahi kosa, mbarikiwe. Kama unatuona, please, tunakuhitaji. Mungu akubariki.
Amin, amin. Tunashukuru sana. Mungu awabariki wote ambao wanashirikiana na Twahid Welfare. Kwa hivyo sisi hatuna lingine isipokuwa kushare snacks na watoto na nadhani wewe mama ndiye mama yetu. So wewe ndiye
Nataka vijana mwenye nguvu afunje hii. Kwanza tuanze na watoto wadogo.
Watatoshea wote, hakuna atakosa.
Kisu. Watoto wadogo wakae mahali pamoja, laini moja. Wapatie watu wasi
Watoto ambao wadogo wachukue afya.
Fungua hii pia na ufungue hii. Ukitaka kumalizia kitu unapatiana.
Haya, wale wamepanga laini watoto wadogo.
Wacha biskuti ikatwe.
Moja,
Ngoja, ngoja. Sasa wewe unaweza kupeana biskuti, mimi nipeane hapa. Wewe peana biskuti. Moja moja ama Peana lollipop, mwingine peana lollipop. Haya. Peana biscuit, lollipop.
Pewa
Peana hizi hata hii.
Kumba shika.
hao watarudi.
Hawatarudi.
Hii yangu.
Chukua biscuit hapa.
Au unawapatia hapo.
Kwani umeshinda na kukata?
Ukipewa switi usichukue tena.
Nani amekata? Eh?
Yaani hii ni nice evening. Hakuna evening mzuri kama kuwa na watoto kama hawa.
Hivyo na sisi tunafurahia Mwenyezi Mungu kutujalia tukafika mahala kama hapa, maana kama si Mungu hatungekuja. Mungu ndiye ametupatia uwezo wa kufika hii sehemu. Kama una switi unakuja unachukua, mtu asichukue bili.
Please usichukue mbili.
Naam.
Sisi kwa mingi.
Hawa watoto wakubwa wanangekunywa hii.
Wadogo wamekwisha.
Sasa
Ni nini umefanya huko wewe? Basi ni nini unafanya huko nyuma? Leta switi huku.
Wallahi hii ni baraka kubwa sana.
Yaani hapa.
Na hilo ndilo tunaomba. Ndio kama Twahidi Welfare tunajaribu kutafuta kila la heri, jambo ambalo litatuokoa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata mimi nipe biskuti moja, hata mimi nifurahikie hapa.
Haya Joro, kuna ya Joro. Shika Joro. Patie biscuit.
Waja chukua kuja hata na wewe.
Na usonge.
Alafu haya wakuja wachukue pale.
Songa. Wewe ondokeni hapo.
Shika shika waja. Mtu asichukue kitu mara mbili.
Msipeane huko.
Nani hajapata?
Kabisa kabisa.
Unatoa kitu na
Sasa hawa na watu.
sisi hapa sisi peana. Sisi hapa hazijapeanwa.
Yusuf, usipeane biscuit, tunapeana pande hii.
Eh?
Biscuit tunapeana pande hii.
Kunao wamepewa, ukiwa umepewa usichukue kitu.
Msikuje hapa tena. Mkuje niwapatie vitu zingine.
Sitapatie usemi.
Nani hajapata hawa kubwa?
Haya, wapatia
Ah, wacha kupeana hizo vitu kwanza. Please put them back.
imekosekana.
Put them back. Sasa ona. Fungua.
Moja moja. Kuna watu wa shika.
Switi zimekosa kutosha.
Eh?
Nani hajapata switi?
Watu wanaendea na huku hivyo.
Piteni na huko.
Piteni na huko niwaone uso. Piteni na huko niwaone uso. Ah, usirudie hawa watoto wadogo tena. Wamechukua. Yes. Na kuna wakubwa hawajapata.
Hizi Mr. Beli sasa warudi.
Na si nyinyi mmepewa hapa. Wakati wa kula wokovu unaishanga. Trustworthy inakosa.
Haya, Mr.
Hizi vitu ni mingi sana hapa ndani.
Berry.
Ni za nini?
Mr. Berry, Mr.
Ni za nini?
Berry.
Uko nazo kwa mfuko. Fungua hizi vitu tupeane. Na wapange laini, uwapatie kwa laini.
Hata hawa wapange laini.
Endeni na huku mkachukue.
Endeni mchukue msini.
Tafadhali kama umechukua rudi huku pewe.
Sitaki mtu akunisumbua, pangeni line. Kama mtapanga line nitarudisha.
Wapatie kwa laini. Kuna mtu hajapata juice?
Mimi.
Naona kuna wageni hawajapata.
Nani mwingine hajapata? Tambia kwa watu hapo. Hello Mary.
Utapata biscuit.
Kuzuri.
Shika, beba vizuri. Beba vizuri.
Tuko wazima. Don't be alaya iko kwa mfuko. Nikusachi.
Nyinyi mshapata biscuit.
Kuna wengine hawako. Mary. Sema unaleta hizo vitu lini? Kesho. Kesho.
Wawili wawili. Nataka kesho ili niende nitengenezwe kesho kwa sababu ya graduation. Na waalika kwa graduation yangu. Wacha niwapatie kadi. Na nani?
Wewe na Wambua. Ona.
Pauline.
Songeni huku.
Hebu mtu akimbie kwangu alete kadi moja.
Ah, bado.
Kuna watu wawaka wako hapa.
Oh. Hala biskuti.
Nani anaenda kuniletea kadi? Enda kimbia kwangu. Uniletee kadi kwa nyumba yangu ya graduation. Baadaye ya kukata hivyo patiana tu. Ama unahesabu 1 2 3 4 5 unapatia watu tano. Hesabu hapa. Toka hapo wewe. Hesabu hapo.
Kidogo kidogo kidogo. Taylor, Taylor, Taylor utapigwa shot. Na mashallah. Ndio bado watoto wanapokea zawadi inshallah. Nilikuwa nataka niwakumbushe inshallah katika YouTube. Inshallah tuwe tukisubscribe na kulike na kushare video zetu ili ziweze kwenda kwa wingi na kupatia faida watu wengi inshallah. Kwa hivyo usisahau kusubscribe na ufinye ile alama ya kengele ili uweze kupata notification wakati wote tukiweka video mpya inshallah. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.